Wiki hii katika Maisha na Afya, kiharusi kwa vijana kinasababishwa na nini? Wanasayansi wametengeneza kifaa cha kupambana na saratani Marekani. Ni wiki nyingine tena tunakutana katika Maisha na Afya ya VOA Swahili kutoka hapa Washington. Kiharusi hutokea wakati mtiririko wa mishipa ya damu kwenda sehemu ya ubongo inapoziba au wakati mwingine mishipa ya damu katika ubongo inapopasuka. Hali hii inasababisha uharibifu au kushindwa au kufeli kwa seli katika ubongo na kusababisha ulemavu wa muda mrefu, uharibifu katika ubongo na hata kifo. Kiharusi ni hali ya kawaida miongoni mwa watu wazima, na kulingana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC, nafasi ya kupata kiharusi ni kiasi cha mara mbili kila miaka 10 baada ya umri wa miaka 55. Hata hivyo, watu wengi walio chini ya umri wa miaka 65 pia wanapata kiharusi, na wataalamu wa afya wanasema kiharusi kinaongezeka ulimwenguni miongoni mwa vijana na kinaweza kutokea kwa sababu mbalimbali mbali, ikiwemo pia na unene kupita kiasi, shinikizo la damu na kisukari. Mamlaka huko kaskazini mwa nchi ya Msumbiji zinasema kesi za kiharusi kwa vijana zinaongezeka sana katika kituo kikubwa cha afya nchini humo ambapo kinapokea wastani wa wagonjwa wapya 18 wenye hali hii katika kipindi cha mwezi Mei pekee. Mwandishi wa VOA Adina ametuletea ripoti hii kutoka Nampula ambayo inasimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
Mwaka 2021, akiwa na umri wa miaka 21, Jacob Mario aligundulika kwamba alipata kiharusi, hali iliyomwathiri kuzungumza pamoja na ufanyaji kazi wa baadhi ya viungo vya mwili ikiwemo mkono na mguu, na pia ilizima ndoto kubwa ya kuwa mhandisi. Matumaini ya kijana huyu yalikuwa katika mazoezi ya viungo ambayo amekuwa akifanya kila wiki katika kituo cha hospitali kuu ya Nampula.
Nilipata tatizo la damu kuganda ndani ya mishipa ya usambazaji damu mwilini mwaka 2021. Tangu wakati huo nimekuwa nikipatiwa matibabu. Nina tatizo la kusogeza mkono wangu, siwezi kucheza au kukimbia.
Katika ukumbi wa mazoezi ya viungo katika kituo cha hospitali kuu ya Nampula, ni jambo la kawaida kuwaona vijana wakitafuta huduma kutokana na matatizo baada ya kiharusi. Jamal Hassan ni mgonjwa ambaye aligundulika kupata kiharusi miezi mitatu iliyopita.
Comecei a ter problemas de saúde, febre, dor de cabeça.
Nilianza kupata matatizo ya afya, homa na kichwa. Nililazwa katika hospitali hii ya Nampula kwa siku 5, kisha niliruhusiwa nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani hali ilibadilika. Ilitokea miezi 3 iliyopita, nilikuwa na matatizo mengine ya kiafya ambayo ilibidi kwanza nipambane nayo, kupoteza hamu ya kula au kufanya chochote. Nilikuwa na matatizo ya kutumia choo, kwa hiyo ilinipasa kuanza kabisa kupambana na mambo haya kwa kumuona mtaalam wa mazoezi ya viungo.
Huko Nampula, kaskazini mwa Msumbiji, idadi ya vijana waliopata kiharusi imeongezeka hivi karibuni na maafisa wanapata wasiwasi. Kutoka mwezi Januari hadi Machi, watu 55 ambao walikuwa na kiharusi walilazwa katika hospitali kuu ya Nampula. Tangu wakati huo, idadi ya watu waliogunduliwa kupata kiharusi imeongezeka. Katika mwezi Mei pekee, kesi mpya 18 zilirekodiwa kwenye kituo hicho ndani ya muda wa siku 3. Msemaji wa hospitali kuu ya Nampula, Frederico Sebastiao, anasema watu wenye shinikizo la damu au wanaotoka katika familia zenye historia za magonjwa kama hayo wanatakiwa kuwa makini zaidi na afya zao.
E a maior parte destes doentes que vieram cá não sabiam sequer que quando vem ao hospital, já com AVC,
Wengi wa wagonjwa waliofika hapa hawakujua kwamba walikuwa na tatizo la shinikizo la damu. Wanapokuja hospitali tunagundua walikuwa pia na kiharusi.
nossa primeira para todo mundo, hipertenso, diabético, conhecido, familiar,
Wanagundua kwamba wana tatizo la shinikizo la damu au kwamba wana ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo ombi letu la kwanza ni kwamba kila mtu aliye na shinikizo la damu, kisukari au ambaye ana mwanafamilia aliye na ugonjwa huu anapaswa kwenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu kufanyiwa uchunguzi.
quem que tem a doença tem que fazer o tratamento.
Kwa wale ambao wana ugonjwa huo, matibabu lazima yafanyike ili kuepuka kiharusi. Tuna idadi ya kushtua katika kiharusi.
Sebastiao anaonya kwamba unywaji pombe na matumizi ya dawa za kulevya Uvutaji sigara pamoja na baadhi ya magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya zinaa ni miongoni mwa sababu hatarishi zinazopelekea kiharusi. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Bila shaka kila mmoja wetu ameguswa na tatizo hili la kiharusi. Na ili kufahamu zaidi, huyu hapa Dr. Amina Haruna Bature kutoka moja ya hospitali mjini Abuja huko nchini Nigeria. Anaanza kuelezea aina za kiharusi na sababu zingine za kiafya zinazopelekea kupata kiharusi.
There are two types.
Kuna aina mbili za kiharusi.
We have the hemorrhagic stroke, usually common.
Tuna kiharusi kinachotokea baada ya mishipa ya ubongo kupasuka, yani hemorrhagic, ambacho ni nadra sana kutokea.
We also have the ischemic stroke. Ischemic stroke accounts for about 85% of stroke, while the hemorrhagic stroke accounts for 15%.
Na pia tuna kiharusi kinachotokana na kuziba kwa mishipa inayosafirisha damu kwenda kwenye ubongo, yani ischemic.
Stroke
Kiharusi cha ischemic ambacho kinachangia asilimia 85 ya kiharusi, wakati kiharusi cha hemorrhagic kinachangia asilimia 15 kwa idadi ya jumla ya watu.
becoming common now people have hypertension, early
Kiharusi kwa vijana, hii ndiyo lugha tunayotumia kuelezea. Imekuwa jambo la kawaida. Najua kwa sababu tuna tatizo la shinikizo la damu linalotokea kwa vijana wakiwa katika umri mdogo.
You see a young person as young as 30, 24 having hypertension.
Unamwona kijana akiwa na umri wa miaka 30, 24 ana shinikizo la damu.
Because at the young age because of our lifestyle,
Unaona, hiyo ndiyo sababu. Na unaweza pia kuwa na kisukari katika umri mdogo kwa sababu ya tabia yetu ya vyakula tunavyokula, na halafu hatufanyi mazoezi au kutembea mara kwa mara, au mara nyingine tunakaa chini kwa muda mrefu kama vile kutazama TV, kuangalia simu zetu au kompyuta.
not exercising always sitting down, sedentary, watching TV, watching our phones, our computers. We also have increased cholesterol level, use of drugs, vitamin.
Pia tumeongeza matumizi ya kiwango cha cholesterol katika dawa za kulevya kama heroin, cocaine, amphetamine.
Another thing is cigarette smoking.
Hiyo wagonjwa kawaida wanapata kiharusi kutokana na hali hiyo. Jambo jingine ni uvutaji wa sigara.
Hemorrhagic stroke is when the vessel breaks.
Kiharusi cha hemorrhagic ni pale mishipa miwili ya damu inapopasuka na damu inavuja kwenye ubongo.
50 to 85%
Ni tukio la kawaida linalotokea kwa kiasi cha asilimia 50 hadi 85. Kati ya vijana wanaokuja ambao wamepata kiharusi, inakuwa ni kiharusi cha hemorrhagic.
Every person by the time you're 30 years of age should always get see
Kila mtu anapofikia umri wa miaka 30 lazima daima kila wakati afanyiwe uchunguzi wa cholesterol au kuangalia BP yake angalau kila mwezi.
check your BP at least every month. It's every 2 weeks if you can do that, if you have family history.
Pia sio kitu kibaya kufanya uchunguzi kila wiki mbili kama una uwezo huo.
If you have diabetes, every month, every 3 months, please check your sugar and a test called HbA1c.
Kama familia ina historia ya maradhi ya aina hii, kama una kisukari kila mwezi au kila baada ya miezi mitatu, na angalia kiwango cha sukari yako mwilini, na kipimo hicho tunakiita HbA1c.
It shows how long sugar has been there in your blood So every 3 months, just go and do HbA1c. That will go a long way in preventing you from having check your HIV status if you don't know.
Inaonyesha ni muda gani sukari imekuwepo katika damu yako kwa miezi mitatu na hata zaidi ya miezi mitatu.
And then the lifestyle.
Kila baada ya miezi mitatu nenda kafanya uchunguzi ambao unasaidia kukuzuia wewe kupata magonjwa haya.
That's one of the most important things. Reduce time on TV, computer, your phones. Get up, take a walk 5 times a week for 30 minutes.
Pima hali yako ya kiafya kuhusu HIV kama bado haujui. Na kuna mtindo wa maisha.
Make sure the walk
Hiyo ni moja ya mambo muhimu zaidi.
rigorous, not too fast, not too slow, sweat.
Punguza muda wa kuangalia TV yako, kompyuta yako, wakati mwingine hata simu zako za mkononi.
Those that have maybe leg pain or something.
Amka asubuhi na wakati wa jioni tembea angalau mara 5 kwa wiki kwa muda wa dakika 30 kila siku.
Other forms of exercises you can do sitting that will help you lose weight. Your diet, food.
Zamani huduma ya massage ilikuwa ikipatikana katika spa za hali ya juu au vituo vya afya. Baadhi ya watu walithamini kwamba massage ni kitu cha anasa kwa matajiri au neno linalotumika kwa shughuli haramu. Hivi sasa huduma ya massage inapatikana sana na inatazamwa kama kitu muhimu katika kukuza afya ya akili na mwili. Tiba ya massage inaweza kusaidia mwili kwa njia nyingi. Massage inaweza kupumzisha tishu za misuli ambayo inaweza kusababisha kupungua kwa mbanano wa neva, kutanuka kwa maungo na mengineyo. Hii inaweza kusababisha kupungua kwa maumivu ya mwili au kuupumzisha mwili baada ya kazi nzito. Tiba ya massage pia inaweza kuboresha mzunguko wa damu mwilini, ambayo huongeza utoaji wa oksijeni na virutubisho kwa seli za misuli na husaidia kuondoa uchafu usiotakikana mwilini. Matokeo haya ya mzunguko wa damu unaofanywa kwa kupitia massage yanaweza kuwa na thamani katika matibabu ya hali fulani ya kiafya kama vile arthritis au edema, mkusanyiko mkubwa wa maji katika tishu ya mwili ambayo unaweza kupunguza kwa kutumia massage kwenye viungo vya mwili.
Tiba ya massage pia inaweza kutoa majibu yanayoshawishi mwili kupata nafasi ya kupumzika, hupunguza kiwango cha juu cha mapigo ya moyo, shinikizo la damu na kuimarisha mfumo wa kinga na kwa ujumla kupunguza athari zinazopeleka uchovu wa mwili. Wataalamu wa afya wanashauri ujaribu kufanya massage angalau mara moja kila baada ya miezi michache.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili kutoka hapa Washington DC. Wanasayansi katika chuo kikuu cha California, Los Angeles nchini Marekani wametengeneza kifaa ambacho siku moja basi kinaweza kuwa kifaa mbadala kwa matibabu ya saratani, chemotherapy. BMJ Muridhi anaisimulia ripoti hii ya Jenia Dalot kutoka VOA Washington.
Wakati akiendelea na masomo yake ambayo Injinia Nagini Majedu ameshawishika kwamba maendeleo katika tiba ya kina siku moja itawaruhusu madaktari kutibu saratani kwa ufanisi.
Kwa kweli unaweza kuzitengeneza seli za kinga mwilini na ufanyaji kazi wake juu ya uwezo wa kawaida katika kuondoa uvimbe ili kuondoa seli za saratani. Kwa hivyo hilo lilikuwa jambo la kusisimua sana kwangu.
Majedi ambaye ni mzaliwa wa Irani na mume wake ambaye ni bioengineer Mahdi Hassani hivi sasa ni sehemu ya timu inayoangazia timu ya watafiti wa dawa na sayansi ya binadamu kwenye chuo kikuu cha California cha Los Angeles. Kundi hilo limetengeneza Symphonode, kifaa kidogo cha mfano wa biodegradable chenye ukubwa unaofanana na kifutio cha penseli. Imetengenezwa kwa mchanganyiko wa molekuli za polymer zinazoitwa alginate. Kifaa hicho hupandikizwa au kuingizwa kwenye uvimbe. Kutoka hapo basi hutoa dawa ambayo inatoa majibu bora ya kinga kuliko ambavyo mwili unavyoweza kufanya peke yake, kulingana na watafiti wa kisayansi.
Ni kama mazoezi ya kawaida, italeta seli na kisha itazipatia mafunzo seli hizo, na mara wanapoondoa kifaa hicho ni kwamba dawa ipo tayari kukabiliana na uvimbe.
Wazo hilo, anasema Profesa Manish Bute anayehusika na masuala ya kinga mwilini katika UCLA, ambaye alimuongoza Majedi wakati wa utafiti wake, ni kuzuia njia ya T-cells inayojulikana kisayansi kama regulatory, ambayo inakabiliana na seli za saratani.
This really opens up an avenue for
Hii kwa kweli inafungua njia kwa kupata mfumo wa kinga unaoshambulia aina zote za saratani, sio tu saratani ya matiti, lakini pia kila aina ya uvimbe ulio mgumu.
Symphonode imefanyiwa majaribio kwa panya wenye saratani ya matiti na kuonyesha uvimbe husinyaa kwa asilimia 80 pamoja na kuzuia kusambaa kwa saratani kwa asilimia 100 kutoka kwa panya hao. Watafiti wana matumaini ya kuanzisha majaribio ya kisayansi mwaka 2024 yenye lengo la kuifanyia teknolojia ya kutibu saratani kwa mwili wa binadamu iwepo haraka iwezekanavyo.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Sina budi kukamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii kutoka studio zetu hapa Washington DC. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha Maisha na Afya wiki hii, pamoja na timu nzima ya VOA Swahili hapa Washington, mimi naitwa Mkamiti Kibayasi. Unaweza pia kunifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter. Vile vile ninapatikana kupitia mtandao wetu wa VOAswahili.com.